Teso of Nakuru.
Baada ya taarifa hiyo, hebu sasa tumpishe mwanahabari wetu wa masuala ya afya Helen Aura ambaye amefanya mahojiano ya kipekee na katibu mkuu wa muungano wa madaktari humu nchini KMPDU Davji Atellah kuhusu hali ilivyo kwa matabibu hao humu nchini. Tumsikize.
Davji Atellah, karibu sana kwenye NTV. Zaidi ya watu 500 wameweza kupoteza maisha yao kufuatia mgomo wa madaktari unaoendelea nchini. Wengi wanauliza utu wako ama utu wa madaktari kwa jumla uko wapi?
Ingawa tuna huruma na tunafikiria sana, lakini ile uwajibikaji ya wananchi ni kwa serikali, sio tu kwa madaktari. Mara nyingi daktari akiwa katika hospitalini ndio ile tusema oath huwa inafanya kazi, kwa sababu unafanyia oath kulingana na mgonjwa ambaye uko mbele yako, ndio ambaye wanasema do no harm kwa mgonjwa. Na wakati uko nyumbani, kwa sababu au serikali haijawajibika, haijatekeleza zile makubaliano mlikuwa nazo, inamaanisha ni serikali ndio katika ilikuwa na wajibu kuhakikisha kuwa wananchi wanapata afya.
Kufikia sasa KMPDU inataka serikali kuweza kuwalipa madaktari wanagenzi zaidi ya shilingi 100,100. Je, mnapendekeza nini zaidi?
Kitu cha kwanza ni kuna kile mshahara ya kimsingi au basic salary ambayo tulikubaliana na serikali, ambao kwa miaka saba sasa hawajalipisha daktari yote nchini mzima. Kwa hivyo tunahitaji hii pesa ilipwe, ni takriban bilioni 3. Kitu cha pili ambayo tunataka pia ni mambo ya interns. Tumeona hii mwaka serikali imeamua kupunguza mshahara zao na 90% ambao tuwezi kubali, kwa sababu baada ya kupunguza mshahara zao, mshahara kila daktari atapunguzwa.
KMPDU mlitaka Rais William Ruto kuweza kuzungumza kufuatia mgomo huu wa madaktari, na kwa kweli Rais William Ruto aliweza kuzungumza na kusema kuwa serikali haina pesa ya kuwalipa madaktari. Matamshi haya yaliwafanya mhisi vipi?
Najua pesa ipo, inakuwa tu ni priority ndio pengine inapatikana ya pesa, lakini kinachonifurahisha kwa wakati rais alikuwa anazungumza, hakukuwa katika zile nyanja za siasa ama nyanja za matanga, alikuwa katika kanisa. Na mimi ni mtu wa imani, na kwa kweli nilikuwa nafanya nikuwe padri, na niko na imani kuwa miujiza hufanyika. Kwa hivyo baada ya kuzungumza hayo katika kanisani, najua Mungu pia aliyasikia na akaona ile wito au akaona machozi yetu pia. Kwa hivyo najua saizi akienda kuangalia katika ile wizara ya fedha pesa itapatikana.
Sasa tuelekee kule eneo la